Siku ya jana kuna sehemu ambayo tumekoma bila kupoteza wakati. Jana nikukumbushe pale ambapo tumekoma siku ya jana, Nuru alipata nafasi ya kusema na sisi. Yes, Nuru anasema imefika wakati amekutana na rafiki ambaye anaonekana kumsaidia katika swala la kupata haki yake. Yes, Nuru anasema mtu huyu anaitwa Sadiki. Na huyu ndugu Nuru anasema ana lengo la kumsaidia. Lakini katika kumsaidia kwake Nuru amebaki na maswali mengi sana baada ya mtu huyu kumwambia Nuru kwamba anampenda na yuko tayari kujitoa katika hili swala lake, na akamhakikishia anampenda, anampenda sana na anatamani kumuoa. Yes. Nuru anasema na mashaka sana. Na mashaka na wasiwasi. Nuru anasema pengine na mashaka mtu huyu anataka kunitumia kwa sababu nina shida. Nina shida, kwa hiyo pengine anataka kunitumia ili mimi aweze kunisaidia. Na hii ni kwa sababu tu Nuru anasema pale nilipomwambia kwamba sina kiasi cha pesa ambacho ningempatia ili aweze kunisaidia mimi kupata haki yangu, yani kupata vile vitu ambavyo niliandikwa, yani kama mirathi, yani niliandikwa kwenye mali kwamba nitapata. Yes, Nuru anasema siku zimesonga. Nakumbuka siku hii Nuru anasema mtu huyu alipopata nafasi ya kukutana na mimi kwa mara nyingine akanielezea. Nuru anasema mimi nilimwambia naomba nipe muda. Nipe muda. Nuru anasema napata imani kwa sababu siku zinaposonga naona mtu huyu kweli ana dalili njema za kunisaidia. Kwa mfano, ikiwa ni pamoja na kuwataja watu ambao ndo wamekuwa kipingamizi katika hili jambo. Nuru anasema watu hawa, huyu mtu anapowataja watu hawa anaona kabisa huyu mtu kweli ana lengo la kunisaidia, ina maana anawafahamu. Nuru anasema nakumbuka siku nyingine ambayo nilipopata nafasi ya kuongea na mama aliponieleza kwamba ameota ndoto. Yes, Nuru anasema hapo nilipokwama siku ya jana. Leo Nuru anasema mama yangu akanielezea ndoto aliyoota kunihusu mimi. Nuru anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia, Nuru, nimeota ndoto mbaya sana. Nikamwambia mama, niambie mwanangu Nuru, uko salama mama? Nikamwambia niko salama mamangu. Umeota nini? Nuru anasema mama akaniambia jambo. Akaniambia sentence. Nuru anasema mama akaniambia kitu. Akaniambia kama unaendelea na masuala haya ya kesi, achana nayo mwanangu. Mwanangu, nimeota umefunikwa mdomo. Nimeota mwanangu umetobolewa macho. Nimeota mwanangu umekuja kutupwa hapa kwenye mlango wangu. Hivi unajua nimepiga kelele. Nimepiga kelele, babako akaniambia ni nini? Nimeshtuka. Nimepiga ukunga mwanangu Nuru. Yaani watu wamekutenda mabaya, wamekuja kukutupa hapa kwenye mlango. Sasa mimi nafungua mlango mama. Napofungua mlango nakutana na mtu. Nuru, huna macho, umetobolewa macho. Mdomo umefunikwa. Ukanitisha. Nimeogopa. Nimeshindwa kulala kabisa. Mwanangu Nuru, nimeshindwa kupata usingizi. Nikasema nimepata uchungu mwanangu. Lazima nikupigie, sina mtoto wa mgongoni, sina mtoto wa tumboni. Wote nyinyi ni watoto wangu. Hata kama sikukulea mimi, lakini nimekosa kabisa nguvu. Najisikia vibaya, alafu nakosa amani kabisa Nuru, nakosa amani. Achana nayo mambo. Unaendelea nayo Nuru. Nuru anasema nikamwambia mama hapana.
Siendelei na chochote mbona. Na mama, hivi nafikiri mtu anatobolewa macho kiurahisi hivyo? Mama, hivi kuna mtu anaweza kupata madhara kiurahisi hivi? Sipo na hayo mambo tena mama. Siingilii hayo mambo tena. Nuru anasema mama akaniambia narudia kukwambia mwanangu, hii ndoto sio ndoto nzuri. Baba yako akaniambia niikatae. Nimeikataa kabisa. Akasema nakujua wewe ukiota ndoto zako zinatimia. Sasa sitaki ile la mtoto wangu litimie. Babako amenigombeza. Ameongea, amegugumia mpaka kuna pambazuka. Sitaki mwanangu. Yaani natamani nifike huko ndani kubebe, nikuchukue, nikulete huku. Uache hata hizo nyumba, uache hayo mapaacha. Nuru, najua unatamani kupambania upate hivi vitu. Anakujua nani huko Nuru? Ulikuwepo huko kwa sababu ya nguvu ya mamako mdogo, na yule baba angekuwepo. Sasa huko nani anakufahamu? Nuru anasema nikamwambia mama, basi mimi sipo huko, wala sina chochote ambacho mimi nakipambania tena. Wewe kuwa na amani tu. Nuru anasema mama akaniambia haya, siongei tena mama, ila mimi sitaki, mimi sitaki, sitaki kabisa, sitaki. Sitaki. Wewe huko umepewa elimu yako mwanangu, inatosha. Nuru anasema mama akakata simu. Nuru anasema ni kawaida, hata mtu unapoelezwa kuhusiana na swala la ndoto, sio kila mtu anachukua ndoto katika uzito. Hasa mimi ndio, unajua pengine na malezi ambayo mimi nimekulia, kwa sababu sikulelewa na mama yangu mzazi wala baba yangu. Kwa hiyo mimi swala la kujua mama yangu ashaota ndoto mara ngapi ama akiotaga ndoto zinatimia au hazitimii, mimi sijui. Mimi sijui. Ninachokifahamu ni kwamba sina imani na ndoto. Yaani sijawahi kuamini ndoto. Naona ndoto ni mtu unachoka, unalala usingizi, unaota. Basi. Kwa mimi baada ya mama kuzungumza sentensi, mimi nililiacha hapo hapo. Nilibeba kama ndoto tu, kwa hiyo nikaliacha, niliona kama ni story. Nuru anasema nikasema siwezi. Siwezi kuacha kufuatilia hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo naona kuna dalili njema. Yes, Nuru anasema nilipata nafasi ya kushare jambo hili na marafiki zangu, nikawaeleza kuna mtu ana lengo la kunisaidia, lakini mtu huyu anaonekana kama amenielewa, amenipenda, ananisifia, ananipigia simu kila saa, ananiambia umekula, una ratiba gani, utavaa nguo gani, nataka tutoke. Yaani anaonyesha kunijali, ananipenda kweli. Nuru anasema rafiki yangu akaniambia, Nuru, mimi na mashaka, pengine mtu huyu anataka akutumie kwa sababu ameona we ni mrembo, na hiyo ushombe shombe wako huo umemchanganya, na kwa sababu una shida. Nikamwambia kweli? Akaniambia Nuru, ni kweli. Ngoja nikwambie, huyu ni mwanaume kwenye maisha yako anakuwa ni wangapi? Nuru anasema mwenzangu, mimi hata kama unavyojua kwenye masomo huko chuoni unasema unakuwa tu na boyfriend, yani kawaida. Yani sikuwahi kukutana na mtu ambaye yuko serious. Sasa sijui mimi tabia sana za wanaume. Sijui, yani sijui mimi kama nipo katika njia sahihi ama niko njia gani. Nuru anasema rafiki yangu kanambia, basi kama hujui nisikilize mimi mwenzako ambaye nishai kupigwa na vitu vizito tena kwenye kutafuta ajira. Nuru, ndio maana mwenzako mimi saizi natengeneza zangu sabuni, natengeneza sabuni za chooni. Sitaki mimi kuajiriwa, nimepigwa na kitu kizito. Hivi unajua Nuru, mwanaume akitaka jambo lake anaweza akakuahidi na kupa hata ndege. Hey, atakuahidi na kupa kitu cha thamani kwa sababu wewe ni wa thamani.
Hivi Nuru, unafikiri wewe ulivyo hivi unamvutia kila mwanaume? Anajua wewe ni wa thamani, lazima kuahidi kitu cha thamani ambacho najua kabisa wewe una shida nacho kwa wakati huo. Nuru, mimi niliahidiwa napata kazi, napewa kazi. Mimi shoga yako nikatoa rushwa ya ngono, yani nikajitoa mwili wangu. Hey. Kwani simu yangu inapokelewa? Simu yangu ilipokelewa? Kwani nilipita kwenye interview? Kwani nilionekana? Kwani niliitwa? Sikuitwa Nuru. Ikabidi niingie kwenye kutengeneza sabuni. Napata riziki zangu, napata, nashukuru Mungu. Sitaki mimi kuajiriwa, sitaki. Sitaki. Masuala mimi ya kudanganywa danganywa, sitaki kupotezewa muda. Sitaki tena. Sasa basi, kwa sababu una hili jambo lako, Nuru, kwa makini. Yes. Haya, anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Nuru katika safari ya maisha yake. Nuru anasema, nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia unahisi hata mimi pia ananidanganya? Nuru anasema rafiki yangu ananiambia ndio. Sijui, labda umfuate mwingine umuombe ushauri, lakini mimi sioni kama kuna usahihi. Kwani Nuru, kwani usikubali yaishe? Nuru anasema unasemaje? Mimi nikubali yaishe? We hujui kuishi maisha niliyoishi mimi. Halafu umjui Lilian wewe, umjui yule mwanamke kuwa ni nyoka. Siwezi kumwachia. Angekuwa ni mwanamke mwingine mstaarabu ningemwachia, lakini sio Lili. Nuru anasema rafiki yangu akaniambia, kwa hiyo wewe una bifu. Unasema hebu tuachane na hayo. Unamuhisi yule mwanaume ana lengo la kunisaidia? Nuru anasema rafiki yangu akaniambia, sina neno la kukwambia Nuru. Mwisho kabisa acha nikupe tu nafasi na wewe pia sikiliza tu moyo wako, labda pengine mwenzangu umepata bahati pengine, lakini mimi sijui. Nuru anasema kweli. Taratibu simu za huyu mwanaume, message, yani ni mtu ambaye anataka ananisaidia, lakini kama mimi vile mimi labda ndo namsaidia. Ananipigia simu kila wakati, ananiambia jambo lako linakamilika, jambo lako liko kwenye process, jambo lako linakaribia, mali unazipata. Nuru tuonane, Nuru naomba tupate dina pamoja, naomba tule chakula cha usiku pamoja leo, basi kama umebanwa kesho, au kama una nguo ya kutoka basi nikupeleke duka lolote. Nuru anasema nachoka, huyu mtu ananisumbua kweli. Nuru anasema kweli nina shida, kweli sina chembe chembe za upendo zozote za kwa huyu mtu kabisa, sijawahi kumpenda. Nuru anasema lakini naikumbuka siku hii mtu akaniambia kila kitu kimekamilika. Nikamwambia kwa maana ipi? Akaniambia Nuru, kila kitu kimekamilika. Unachokifikiria, unachokitamani katika maisha yako kiko tayari. Nina sasa hivi inabidi uwe makini sana, kwa sababu lazima mashambulizi yatahamia kwako. Watashangaa watu umenijuaje mimi. Tuonane, tuongee zaidi. Nikamwambia tunapoonana ina maana mimi nakabidhiwa kila kitu changu, na je, kwenye kukabidhiwa huko nakabidhiwaje kiholela? Kwa sababu kikao cha familia kilikaa cha wale watu, unafikiri wanakubali? Na je, wamekubali? Kwa nini kisiwe mambo yasiwe bayana tena? Yaani kiwe kikao alafu wewe uitwe yafanyike marekebisho, kwa sababu mwanzo mambo yalikuwa hivi.
Nuru anasema mtu akaniambia hilo limeisha. Ndio kama hivi sasa inabidi tuonane Nuru, tunapanga. Tunapanga sasa, hatuna unaona mambo ya muhimu kama haya. Tunaweza kuyamaliza kwenye simu. Ndio inabidi tukae tunapanga kama hivi. Nuru anasema nikamwambia mtu huyu una uhakika? Nuru anasema huwezi amini. Mtu huyu akaniambia unahisi nataka nikutumie? Unahisi nataka nikuchezee? Basi mimi sitafanya chochote na wewe. Sitaugusa mwili wako mpaka uone kabisa tumefikia hatua ya mwisho ya hili jambo na lengo letu. Kama unahisi kila mwanaume ana tabia moja, pengine kama uliumizwa unahisi tunafanana, hatufanani. Njoo, njoo tuonane. Njoo tupate chakula cha pamoja usiku, tupange mipango yetu. Mimi sio muhuni, mimi sio mwanaume wa hovyo hovyo. Useme nitakulazimisha tushiriki chochote kwa maana ya tendo la ndoa. Mimi siwezi kwenda tofauti na makubaliano yetu. Wewe ni mwanamke wangu, siwezi kukufanyia uhuni. Njoo, njoo hapa tuonane. Chakula kizuri kipo, kimeandaliwa, na huu ni usiku ambao nataka tule pamoja. Usijali, mimi nitakurudisha. Unapoishi nitakurudisha. Nuru anasema kweli. Mimi nikajiandaa vizuri, nipo kawaida. Nuru anasema lakini nimefika hapa mtu akasema umependeza sana. Yes, Nuru anasema ni kawaida yake. Mimi namuona kama mwehu tu, yani kila saa kunisifia sifia. Nuru anasema unajua usipompenda mtu bwana, yani mimi silipendi, yani simpendi kweli. Yani ukaka mimi simpendi. Kwanza naona ni mtu kanizidi umri. Alafu sina mimi mapenzi naye kabisa. Kwa hiyo Nuru anasema mimi namuona kama tu mtu ananisifia sifia kila muda. Nuru anasema nimevaa nguo yangu ya kawaida, lakini linanisifia tu. Umependeza. Umependeza sana. Nuru anasema basi nachukia, lakini nitafanya nini wakati nina shida? Nuru anasema tukaketi hapa kweli, tukapata chakula na mtu huyu akanionyesha document, akaniambia kweli kila kitu kiko sawa, cha kufanya kabla hujasema kuhusu mambo ya familia. Yani ugomvi varangati limetokea la hatari. Ninavyokuambia natafutwa sana. Huyo Lilian ananitafuta kwa sababu kila kitu kinaenda kuwa bayana. Na kama una habari, kikao ni kesho kutwa. Na kama familia sana sana Lilian hajalipokea hili jambo. Kwa hiyo natafutwa. Na mimi nimemwambia rafiki yangu tufanye jambo hili kwa sababu ananisikiliza na najua nafanya kwa ajili ya nani. Sijapokea rushwa, sijapokea chochote, na nafikiri natafutwa ili nipewe chochote, ili ni mambo haya niyapindishe, lakini hapana. Lazima upate haki yako. Muda umefika na ni muda muafaka. Utapigiwa simu. Ndio anasema kweli. Nilifurahi sana, nikamwambia kweli. Mtu akaniambia kweli. Napenda kuona unatabasamu, napenda kuona una furaha na unafurahi pia. Nuru anasema nikamwambia asante sana. Akaniambia hata ukiniambia asante haina uzito kama ukinitamkia unanipenda. Kwa mara ya kwanza basi kama mwanaume nimeonyesha jasho langu kupambana kwa mrembo kama wewe. Nitamkia hata hilo neno basi. Usikuwe mzuri kwangu Nuru. Tamka tu, tamka basi. Nuru anasema nikamwambia nakupenda wewe. Nakupenda na hivi unachokipara nakipenda. Unajua mimi napenda wanaume wenye vipara. Naamini kabisa mnakuwaga wastaarabu, mnakuwaga wapole. Nakupenda sana. Kipara ni ustaarabu, lakini una vyote viwili, mstaarabu, alafu una pesa, alafu ni smart, alafu umepata mwanamke mzuri, tunaendana. Nuru anasema kaka alicheka.
Jamani, alitabasamu akaniambia, ndio maana nasema mimi, yaani Mungu amekuleta katika maisha yangu, yaani umenipa sifa, nimesikia moyo wangu, nimesikia kuzaliwa upya. Yes, nasikia furaha sana. Nuru anasema nikamwambia basi naomba nipeleke nyumbani nikapumzike, nasubiri hiyo simu, nasubiri hicho kikao, nasubiri nikabidhiwe vitu vyangu, nasubiri kila kitu kinielekee mimi, naamini ndiko ambapo tunakamilisha. Nuru anasema mtu akaniambia kabisa tutafurahia pamoja ushindi wetu. Nuru anasema nikamwambia sawa, nipeleke nyumbani basi nikapumzike mwenzio. Haya, anatuambia rafiki anaitwa Nuru. Katika safari ya maisha yake unasikiliza kupitia 87.5 Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nuru anasema. Nuru anasema kweli nikafika nyumbani na nikatulia, naamini sasa matumaini, dalili za kufanikiwa ndizo, yes, zimefika. Nuru anasema nikatulia kweli, nasubiri simu kwa hamu. Nakumbuka ikapita siku ya kwanza, siku ya pili tuna chati na huyu mwanaume ambaye ananiita mimi ni mpenzi wake, tuna chati. Kwa hiyo ananiambia mambo ni ya moto sana, Lili ananitafuta sana mpaka natishiwa wakati mwingine na nini. I say hiki kitu sio kitu kidogo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kuwa sawa na mambo haya yanafika mpaka mahakamani. Kusimama usitetereke, hakikisha kabisa unasimama. Takuwa upande wako. Kuna watu nimeandaa, sijui mambo ya kisheria tena. Nuru anasema mimi sijui chochote, natajiwa tu hapa, sio kuna mambo ya mawakili, kuna mambo ya nini. Kwa usitetereke, simama imara, ushinde. Hamna kitu hapa utakachoshindwa kabisa, kwa sababu wewe ndio ulikuwa katika upande wa haki. Hao ndio wamekuja kupindisha haki na wanatamani kuipindisha haki. Nuru anasema mtu akanielekeza mambo ya sheria, akanielekeza pa kusoma kitabu cha kuhusu mambo ya sheria, akanielekeza iwe online sana nisome vifungu vya sheria na nini na nini. Nuru anatueleza haya, tupate break, tuje tumsikilize Nuru. Yes, tumesikiliza wahisani wetu. Nikukumbushe hapo ulipo jioni yako na kuendelea kunisikiliza mimi, nikukumbushe basi kipo kinywaji kizuri sana inaitwa Best Kombucha. Hiki kinywaji kinapatikana madukani kote kwa shilingi 1000. Yes, ni kinywaji kizuri sana. Kwanza ni kinywaji cha kitamaduni kilichotengenezwa kwa zaidi ya miaka 2000. Yes, na kinasaidia mfumo wa mmeng'enyo. Unapokunywa kinywaji hiki basi kinakusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia kinatibu vidonda vya tumbo. Mbali na kwamba unakunywa kama kiburudisho, lakini kinafanyika pia msaada mzuri sana ikiwa ni kutibu vidonda vya tumbo. Yes, kwa hiyo kipate hiki kinywaji kizuri sana kinaitwa Best Kombucha kwa shilingi 1000 tu, lakini pia kinapunguza maumivu ya viungo na kinasaidia kuzuia ugonjwa wa yabisi. Kwa hiyo tumia hiki Best Kombucha, ni kinywaji kizuri kabisa kabisa, kinapatikana kwa shilingi 1000 na kinywaji ambacho kimetengenezwa kwa tangawizi halisi. Unapokunywa unasikia tangawizi kabisa. Kwa hiyo ni kinywaji kizuri sana, unastahili kukipata jioni hii unaposikiliza simulizi, basi pata Best Kombucha. Nuru anasema. Nuru anasema kweli niko hapa na nimepewa maelekezo, mtu kanielekeza pia, lazima nifahamu mambo ya mirathi, nisome, nielewe naongea nini hii siku. Yes, Nuru anasema kama kawaida, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho kabisa. Huyu Sadiki, niseme jambo, alinipambania sana. Nuru anasema aibu, yani kama ni aibu ikawapata kweli wakina Lilian, kwa sababu jambo lilikuwa kubwa. Nuru anasema lakini mimi nikashinda. Ni kweli kuna mambo yalifanyika Lakini sasa nikakabidhiwa rasmi mali kwa mujibu ambavyo sheria inavyoruhusu, na nyumba ikabaki upande wa Lilian, kwamba kwa sababu mambo yalipelekwa kinyume, yani kwamba badala Lilian kama baba marehemu baba mdogo alivyosema kwamba nyumba itakuwa ya Lilian, kwa hiyo miradi mingine, biashara ama nyumba zingine, magari, basi mimi natakiwa niwe msimamizi mkuu. Nikipenda, yani nikipenda kama naweza nikampa mtu au nikampa sasa Lilian basi, lakini nipende. Lakini kuhusu kuvimiliki miliki ni mimi hapa, na nikatambulika kama mtoto wa marehemu. Nuru anasema sikuamini, nilifurahi sana. Nuru anasema siku hii napiga simu kwa mama na baba nikaeleza haya mambo, hawakuamini. Nuru anasema mama akaniambia kitu, akasema kweli, lakini Nuru uko salama? Nikamwambia mama, mimi niko salama kabisa mama, nashukuru. Lile jambo nimelifuatilia, niliogopa kukwambia mama nisamee, lakini nimelifuatilia na nimeshinda kabisa. Nuru anasema ilikuwa ni furaha sana, ilikuwa ni baraka, nilifurahi sana sana sana. Nuru anasema sasa rasmi nikaanza kuchapa kazi. Nuru anasema unajua kila kitu kinataka mwongozo. Yes, kila kitu kinataka mwongozo. Kweli, sehemu ambazo tayari mama mdogo alikuwa ameshajua ni za mini alivyotapeli, alikuwa ameshafika na ameanza kuharibu. Baadhi ya ofisi nyingi zimetetereka, kwa maana ya nyingine mpaka zimeshindwa kujiendesha, zimefungwa. Miradi mbalimbali, tulikuwa na hardware nyingi sana baba mdogo alikuwa amefungua, lakini pia tulikuwa na sehemu ya tulikuwa tunauza matofali. Yes, yani tulikuwa na sehemu ya kufyatua matofali tunauza. Kwa hiyo vitu vingi vilirudi nyuma na vingine mpaka maeneo yakauzwa. Yes, Nuru anasema lakini kwa vichache ambavyo nilivipata nilianza kusimamia kuvisuka upya. Nuru anasema nakumbuka sasa Sadiki akaniambia kitu, akasema ni wakati wetu wa kufurahi. Nikamwambia najua, lakini naomba nipe muda. Nipe muda, siwezi sasa hivi kuingia katika swala lolote linalohusiana na mambo ya ndoa kabisa. Nipe muda Sadiki, mambo yameharibika, mengine naanza kuyasuka upya, lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Nakumbuka ulitaja shilingi milioni 5. Sio shida sasa, naweza nikakupatia. Sadiki, usijisikie vibaya. Vipi nikikupatia hizi pesa unaweza ukaachana na maisha yangu? Yaani unipotezee. Sina mimi raha ya kuingia kwenye mahusiano, sitamani mimi mwanaume kwa sasa. Nikupe tu pesa au nitajie basi, kama ni ndogo nikuongezee tu, uniache mimi uchukue hizo pesa. Nuru anasema Sadiki akaniambia kitu. Akaniambia unafikiri mimi na dhiki kiasi hicho? Unafikiri wakati nafuatilia jambo hili sijatoa pesa zangu mfukoni? Nimetoa. Unafikiri thamani yako ama kwa namna ambavyo na utamani upendo wako unaweza ukazidi kiasi cha pesa chochote ambacho nikataja hapa? Hapana. Hapana Nuru, mbona umeongea hivyo? Umenionaje? Nuru, umenichukuliaje mimi? Mbona sijakutenda vibaya? Mbona sijakufanyia vibaya? Mbona nimekuwa mwanaume mwema kwako? Mbona nakupenda? Mbona unataka kuniadhirisha? Mbona unataka kuniadhiri? Nuru anasema nikamwambia, kwani kuna mtu umemwambia kwamba uko na mahusiano na mimi? Yaani unaathirika vipi? Yaani unaumia vipi? Yaani unaumiaje wakati mi sioni kama kuna shida, wakati hakuna mtu Ambaye umemwambia chochote kuhusu kama una mahusiano na mimi au kuna chochote ambacho unategemea kuwa na mimi, sijaona. Sasa unaumia nini wakati hii ni siri yetu mimi na wewe? Nuru anasema mtu akaniambia kitu, akasema hapana. Nuru, huwezi kuniacha mimi hivi hivi bwana. Nuru utanikwaza. Nuru unatengeneza jambo kubwa baya. Nuru anasema, nikamwambia kwa hiyo utanitendea nini? Utanifanyia ubaya kwa sababu wewe ndio chanzo cha mimi kupata nilichokuwa kitafuta kwa siku nyingi. Ndio maana mimi sitaki ubaya na wewe. Nataka uchukue pesa. Nuru anasema huyu mwanaume huwezi amini, akawa anatokwa mpaka na machozi, analia, anapiga magoti. Nikamwambia usipige magoti, ni mkubwa sana kwangu. Akasema hapana Nuru, unanikosea, alafu mimi ni mwanaume, unanikosea Nuru, unanikosea mimi kidume, nimepambana kwa ajili yako, unanikosea Nuru. Hujawahi kuona mtu anapambana kwa ajili ya mtu? Wewe unaamini hili jambo ni rahisi? Wewe unaamini kila kitu ni pesa? Hapana, mimi nimepambana kwa ajili yako Nuru. Usinitende hivi Nuru, kabisa, usinifanyie hivi. Ona, nione huruma na upendo na kupenda. Nuru anasema ukweli kabisa, huyu namuita baba, yani kanizidi sana. Nikamwambia mimi nikupe pole na sikujibu vibaya, najua umenisaidia, lakini sasa sina hisia na wewe, yani mimi sina hisia zozote na wewe. Nuru anasema mtu akaniambia, mbona uliniambia unanipenda? Mbona mara nyingi tunapoonana unaniambia unanipenda? Ulitamani nikusaidie ndio unitamkie maneno haya. Huoni kama mimi naumia sana? Huoni kama mimi nateseka sana? Nuru anasema, nikamwambia basi unataka kufanya nini? Hebu niambie unataka kufanya nini kwenye maisha yangu? Nuru anasema mtu akaniambia nataka mimi wewe uwe mke wangu kwenye maisha yangu. Yaani mimi wewe nikuoe uwe mke wangu Nuru. Nuru anasema nikamwambia nikikwambia kwamba pia naomba unipe muda. Nuru anasema mtu akaniambia nikupe muda mara ngapi? Na mbona ulikubali na ukasema umenipenda? Nuru anasema huyu baba anafuta machozi, sio mchezo. Analia kabisa. Analia kwa uchungu. Ananiambia unitendee vizuri Nuru. Hii dunia ni duara, unitendee vizuri. Unitendee vizuri, angalia ninavyodhalilika mimi, hata kitokea mtu hapa nimepiga magoti, mimi ni mtu mzima, nimekuzidi Nuru, ni kweli. Nuru anasema nikamwambia basi simama tuongee tukiwa tumekaa. Kabisa. Mimi sikupendi kabisa. Sina hisia na wewe sasa, mimi sijui. Nuru anasema huyu baba akaniambia jamani Nuru, wewe uliniambia unapenda hadi kipara changu. Ukasema nimejaa hekima, busara. Unapenda wanaume wenye vipara Nuru. Unipendi tena Nuru, unipendi mimi Nuru. Nakosea Nuru. Nakosea sana Nuru. Haya, anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Nuru, anasema ukweli huyu baba mpaka machozi yanamtoka. Anasema nimefight, nimepambana, nimepigana. Leo hii unaniambia hunipendi, huna hisia na mimi. Nuru anasema kweli kabisa. Nuru anasema nilichukua pesa kwenye gari. Nakumbuka kwa haraka haraka Nuru anasema hizi pesa ni kama milioni 8 kabisa. Nuru anasema mtu unaweza kuona hizi pesa ni nyingi. Ni kweli huyu kaka amefanya kazi kubwa sana kwangu mimi, na vitu nilivyovipata vinazidi thamani ya hii pesa, na ni vitu ambavyo vya kuzalisha, yani kama hii miradi na isimamia naamini zitarudi. Nuru anasema sikuona kupoteza, nilitoa shilingi milioni 8 kabisa, nikampa, nikamwambia mimi nakukabidhi kwa heshima, naomba kabisa usipokee, kama utaziacha sawa, lakini mimi naomba usipokee hizi pesa, mimi siko tayari kuwa na wewe, sijui kwa nini sina hisia na wewe, naona nitakutesa, alafu mimi bado ni binti mdogo na bado sijawa tayari kuingia kwenye kuolewa.
Na unajua ukiingia kwenye ndoa unakuwa chini ya mtu fulani, wakati mwingine unafuata, sitakuwa mwenyewe, najua tutakuwa wawili. Lazima niwe na mtu wa kufuata misingi ya ndoa, nitakusumbua. Bado mimi ni msichana mdogo, nahitaji bado nafasi ya kupambana mwenyewe kwanza. Nuru anasema mtu huyu akaniambia kitu, akaniambia sawa, hakuna mtu anaweza kaacha pesa, hizi pesa nitazichukua, lakini sitakubali Nuru, bora nione uko mwenyewe. Siku nikisikia uko katika mahusiano sitakubali. Nuru anasema mtu huyu aliondoka. Naikumbuka sana sentensi, naikumbuka sana. Nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Time imekimbia rafiki. Natamani nisonge mbele kidogo lakini time imekata. Mimi naomba kesho tukutane hapa rafiki. Hii ni simulizi tamu sana, ni simulizi nzuri, lakini kumbuka yani maisha halisi na ya ukweli ambayo binti mpendwa rafiki anaitwa Nuru ameyapitia. Mimi Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha na kupeleka taratibu taratibu ili uweze kujifunza zaidi kupitia hapa 87.5 Kile FM. Kesho tutakuja kujua yapi Nuru anashare nasi kutoka sasa. Jamani, nikutakie jioni njema.